This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ni fire kinoma noma, au sio? Juzi bwana, mwanamuziki Ibra Chinga kutoka kwenye record label ya mwanamuziki Harmonize bwana alijitokeza hadharani kabisa kupitia Instagram yake akizungumza kwamba ama akiwaambia Watanzania kwamba mwanamuziki Harmonize ambaye ni bosi wangu ameniambia napaswa kulipa bilioni 1 ili niondoke kwenye lebo yake ya Konde Gang. Ni ujumbe ambao ulishtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali kwamba imekuwaje leo hii Harmonize anamdai bilioni 1 kijana wake ambaye ni Chinga. Unafahamu kabisa kwamba Konde Boy wakati anafungua lebo baada ya kutoka Wasafi, Konde Boy alifungua lebo yake na kuipa jina la Konde Gang. Mpaka sasa imebakia na msanii mmoja ambaye ni Chinga, na Chinga ndiye uzao wa kwanza kabisa tangu lebo ya Konde Gang ifunguliwe. Yani Chinga ndio msanii wa kwanza kwenye lebo ya Konde Gang, na baadaye walikuja wasanii wengine halafu wakaondoka, na walizungumza changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye hiyo lebo ya Konde Gang. Sasa juzi Chinga ambaye ni ndugu kabisa wa Harmonize, au sio? Sasa juzi Chinga ambaye ni Ibra, hawa wote ni ndugu kabisa, ndugu Chinga huyo. Sasa juzi Chinga ambaye ni Ibra wa Harmonize alizungumza kwamba anadaiwa bilioni 1 na mwanamuziki Harmonize, na aliomba Watanzania waweze kumchangia ili aweze kulipa deni la bilioni 1, lakini pale akazungumza kwamba amedaiwa deni kubwa sana kwa sababu tangu aanze muziki wa Bongo Flava Chinga hajawahi kuingiza hata nusu ya bilioni 1. Watanzania walianza kumchangia, lakini wakati huo Harmonize alikuwa bado hajasema chochote. Sasa leo bwana Harmonize na yeye ameamua kumchangia mwanamuziki Ibra ambaye ni msanii wake shilingi 100,000 ya Kitanzania, 100,000 ili iweze kutimia bilioni 1, Chinga aweze kulipa. Sasa kuna ujumbe ambao Harmonize ameandika hapa chini baada ya kumchangia Ibra 100,000, anasema kwamba mimi kama kaka yako nimekudoneti, nimekuchangia shilingi 100,000. Haya Watanzania, tumuunge mkono Chinga tufike 1 bilioni iliyopo kwenye mkataba. Hata mimi yalishawahi kunikuta. Yalishawahi kunikutaga nikapambana nikalipa milioni 600, hiyo ya zamani. So namuelewa Chinga, hizi lebo ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba yeye mwenyewe yalishawahi kumkuta, alishawahi kulipa ama kulipishwa milioni 600. Kwa hiyo anachopitia Chinga sio kitu kigeni, bali ni vitu vya kawaida, kwa sababu lebo ni biashara kama biashara nyingine ambazo mtazamaji unazifahamu. Lakini pia Harmonize ameendelea kuwasihi Watanzania waendelee kumchangia Chinga katika harakati za kuchangisha pesa kwa Watanzania ili iweze kufika bilioni 1 ili aweze kumlipa mwanamuziki Harmonize. Mwanzoni kabisa watu walidhani kama ni kiki, lakini mpaka sasa Harmonize ameappreciate kwamba anachokifanya Chinga kuchangisha ni kitu ambacho cha halali kabisa na wala sio utapeli kama watu walivyodhani, kwa sababu Harmonize alikuwa bado hajasema chochote. Sasa kitendo cha Harmonize kumchangia 100,000 Chinga means kwamba kweli Chinga yuko sahihi kabisa kuchangisha pesa ifike bilioni 1 ili aweze kumlipa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, au sio? Lakini Baba Levo ameamua kumchana Harmonize kwamba Kirandage, unachokifanya sio fair kumchangisha kijana bilioni 1 aweze kulipa. Yaani kwamba Harmonize anakosea kumlipisha Chinga bilioni 1 kwa sababu Harmonize hajamfikisha Kwa sababu Harmonize hajamfikisha Chinga sehemu ambayo inatakiwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ndio maana kama hivyo unavyoona Baba Levo amemchana, lakini mpaka sasa tumeona pale Chinga ambaye ni Ibra ameamua kumshukuru Harmonize kwamba asante sana my boss, tuko pamoja na imani kabisa ndoto zangu hazitakufa kwa sababu sikuzaliwa kufeli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo hili jambo liko very serious na very sensitive kabisa analolifanya Chinga ama Ibra wa Konde Gang, mambo ya kuchangisha. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe unaweza kudrop comment hapo chini kuhusu mwanamuziki Chinga kama hivyo kuendelea kuchangisha ili aweze kulipa bilioni 1 kwenye record label ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, au sio?
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.